Tunakubali ya kwamba tumeteleza, tumeshapoteza alama 9 mpaka hivi sasa, na tumebakiwa na alama 9 pekee ambazo ziko mbele yetu kwa maana ya michezo mitatu. Ndugu zangu wana Simba, niko hapa kuambia kwamba alama 9 tulizozipoteza zimeshapotea. Akili yetu hivi sasa, nguvu yetu hivi sasa, shauku na tamaa yetu hivi sasa tunaielekeza kwenye alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Dhamira yetu, dhumuni letu, mipango na malengo yetu ni kuchukua alama zote 9 ambazo ziko mbele yetu, na hilo linawezekana sana chini ya Simba Sports Club. Yako mambo magumu tumeshawahi kupitia na kuyafanya na tukayakamilisha. Ziko nyakati ngumu tumeshawahi kupita na tukavuka salama. Yako matokeo mabaya tumeshawahi kuyapitia na tukaamka. Na hii ninayowaambia sasa, tunakwenda kuishangaza Afrika. Alama 9 zilizobaki ni halali yetu, iwe jua iwe mvua, tunakwenda kuchukua alama hizo. Safari yetu ya kuchukua alama hizo inaanza kwenye mechi yetu ya tarehe 1 dhidi ya Esperance. Kwa macho ya kawaida unaiona kama kazi ngumu, kwa macho ya kawaida unaona kama haiwezekani, lakini kwa jicho la Simba hii kazi ni nyepesi na inawezekana kwa 100%. Tusemeni insha Allah.
Pata t-shirt bei rahisi kabisa.
Sisi wenye Simba yetu, sisi Simba halisi, sisi Simba wenye DNA ya Simba yenyewe, sisi Simba haswa haswa, sisi Simba toka Sunderland, sisi Simba ya kufa na kuzikana. Hatujakata tamaa na hatujaikatia tamaa. Tarehe 1 tunakwenda kuamkia Benjamin Mkapa. Tarehe 1 tunaenda kufia Benjamin Mkapa. Tarehe 1 tunakwenda kuchukua alama 3 Benjamin Mkapa. Pamoja na maneno yote ya kwamba uwanja ni mbaya, pamoja na kwamba hatujapata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni Benjamin Mkapa, pamoja na yote yaliyotokea Benjamin Mkapa, mwisho wake ni tarehe 1 ya mwezi wa pili tunakwenda kuamsha kila kitu katika uwanja ule. Unaruhusiwa kukata kila kitu, lakini hauruhusiwi kukata tamaa, mwana Simba. Narudia tena, unaruhusiwa kukata kila kitu, hadi kukata roho unaruhusiwa, lakini katu mwana Simba hauruhusiwi kukata tamaa. Sisi kwetu hii haijamalizika, sisi kwetu bado asubuhi, sisi kwetu hii bado mbichi, na tarehe 1 mtaenda kuiona Simba halisi. Hatuko tayari kumaliza hatua ya makundi kwa fedheha, na hatuko tayari kuishia hatua ya makundi. Tutafanya kila kinachowezekana Mnyama achukue alama tatu. Tutafanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wetu Simba twende hatua ya robo fainali. Labda Mwenyezi Mungu awe hajatuandikia mwaka huu Simba kwenda hatua ya robo fainali, lakini kwa juhudi zote za kibinadamu tutazifanya mnyama aende robo fainali, na safari yetu inaanzia tarehe 2, tarehe 1 ya mwezi wa pili tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Atake asitake, Benjamin Mkapa tunakwenda kumfanya vibaya huyu. Jambo la msingi hivi sasa kwa wanasimba wote, na hili mnisikilize kwa umakini kweli kweli. Jambo la msingi hivi sasa kwa wanasimba wote, tuache kulaumiana, tuache kunyoshiana vidole, tuache kukatishana tamaa. Kama wewe roho yako ni nyepesi, kama wewe ni simba mgeni, kama wewe roho yako ni ndogo, kama wewe umeshajikatia tamaa, kaa pembeni. Tuachie sisi wenye roho zetu ngumu, tuachie sisi wenye roho za Simba, tuachie sisi wenye mioyo ya Simba, tuachie sisi wenye damu ya Simba, tuipambanie Simba yetu. Wewe kama umeshajikatia tamaa, kaa nyumbani utulie. Tutakukaribisha kwenye robo fainali mwezi wa 4 hapo. Tuachie sisi tuhangaike na Simba yetu, tuachie sisi tufe na Simba yetu, tuachie sisi tupambane na Simba yetu. Wewe kaa nyumbani usubiri, usitukatishe tamaa na usiwakatishe wanasimba wengine tamaa. Waache wanasimba wenye mioyo yao waendelee kupambana, waache wanasimba wenye mapenzi yao waendelee kuipigania Simba yao. Wewe tulia, subiri, mambo mazuri yanakuja, tutaendelea kushangilia kwa pamoja. Sisi bado tuna imani, sisi bado tuna matumaini, sisi bado tuna uhakika ya kwamba Simba hii ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Tuna uwezo wa kushinda mechi zote na tukaenda hatua ya robo fainali. Sisi bado tuna imani hiyo, bado tuna matumaini hayo. Lengo langu moja kwa wanasimba, sio muda wa kushikana mashati, sio muda wa kutafuta mchawi, wala sio muda wa kulaumiana, wala sio muda wa kumtafuta nani ametufungisha mechi tatu zilizopita. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunashindaje mechi tatu zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunapataje alama 9 zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunakwendaje robo fainali. Yaliyopita yamepita, tunaangalia yanayokuja mbele yetu. Ukishazika haukai juu ya kaburi na kuanza kusoroneka, unarejea nyumbani kupanga mipango mingine ya kimaisha. Tumeshamaliza mechi zilizopita, sasa tunaangalia mechi zijazo, tunapataje alama 9.
Nakwambia Jumapili wakomeshe jeuri yao mama Jumapili.
Lawama hazijawahi kujenga, shutuma hazijawahi kuwa na msaada kwenye maendeleo ya taasisi yoyote ile, zaidi ya kwamba inaongeza mpasuko katika taasisi husika. Na huu muda sio muda wa wanasimba kuleta mpasuko. Huu ni muda wa wanasimba kusimama pamoja. Huu ni muda wa wanasimba kuimba lugha moja na kuipambania Simba yetu. Haijalishi kiongozi aliyepo madarakani haumpendi, haijalishi utawala uliopo hauna mapenzi nao, haijalishi chochote. Hii Simba siyo ya viongozi, hii Simba siyo ya Mangungu, hii Simba siyo ya Magori. Muda wao utapita, historia yao itafutika, lakini historia ya Simba Sports Club Itabaki milele na milele. Hii leo kila mwana Simba anaikumbuka Simba iliyocheza fainali mwaka 93, lakini ukimuuliza mwana Simba yeyote nani alikuwa kiongozi wakati huo, anaweza asiwe na majibu, lakini anakumbuka ya kwamba Simba amecheza fainali 93, lakini hamkumbuki kiongozi. Na ndo hivyo hivyo Simba hii ikiishia hatua ya makundi hapa itabaki milele na milele, na watu watasahau kiongozi alikuwa nani. Aibu na fedheha inabaki Simba Sports Club. Yule kiongozi anakuwa ameshamaliza muda wake, ameshaondoka, lakini fedheha na aibu ya Simba inabaki pale pale, na aibu hiyo itakuja kurithiwa na vizazi vinavyokuja. Maana yake tunawatia unyonge vizazi vinavyokuja ya kwamba mlimalizaga nyinyi hatua ya makundi, hamna pointi hata moja. Tusikubali kurithisha vizazi vyetu aibu hiyo inayokuja. Wakati huo hakuna mtu atakayemjua Mangungu, atakayemjua Magori, atakayemjua Mo Dewji. Kila mtu wakati huo atakuwa anayejua Simba Sports Club ndiyo iliyofeli. Ndugu zanguni, sisi chetu ni Simba Sports Club na wala sio viongozi. Sisi tunaiunga mkono Simba Sports Club na wala sio viongozi. Ndugu zangu wana Simba, twendeni tukaipambanie Simba yetu.